Moja kati ya video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu wakiwa moja kati ya nchi ambayo iko nje kabisa, na video hiyo inamuonyesha Zuchu akisema kwamba Diamond amevaa t-shirt yake, hivyo alikuwa anamtambia kwamba akimzingua tu, yani akimkasirisha, anachukua t-shirt yake kisha anamwachia vesti. Na Mondi alikuwa akitamba akisema kwamba yeye anajiona mnyamwezi, amedrip na nini, yani amependeza. Sasa anajiuliza kwamba endapo atachukua t-shirt yake, je, atakuwa mnyamwezi? Na Mondi bwana alikuwa akionekana wakiwa na Rani na Zuchu kwenye eneo hilo ambalo walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kupiga picha na nini kwa ajili ya matangazo ya show yake ambayo ataifanya pale nchini Uholanzi. Sasa hii inaleta picha nzuri kwa Zuchu na Mondi juu ya uhusiano wao kuubamba zaidi na zaidi, kwa sababu watu wanasema kwamba watu hawa ni wapenzi, lakini wamekuwa wakithibitisha hilo kwenye video mbalimbali. Kuna makisi mbalimbali yamekuwa yakitokea baina yao, lakini kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiwaunganisha kwa upande wao, kwa sababu hii yote inaonekana ukaribu ambao wako nao kwa hivi sasa, na watu wamekwisha amini kwa 100% kwamba watu hawa wana mahusiano. Sasa video hii hata ukiitazama mwenyewe inakupa picha halisi kwamba Zuchu na Mondi wamekuwa kwenye utani wa muda mrefu. Mondi ni mtu fulani hivi ambaye ni mtu wa furaha sana, lakini linapokuja swala la kazi huwa wanakuwa serious. Kwenye nguo hiyo ambayo Mondi ameivaa imeandikwa nyuma Tupac, huku akipiga kofia nyekundu, hilo lifulana fulani hivi likubwa jeupe na kibegi cheusi, lakini akipiga upensi fulani hivi wa kijivu pamoja na Vans pamoja na socks. Lakini Zuchu mwenyewe amevaa black and white. Sasa mtazamaji, hebu shuhudia hii video kisha uniambie kwenye comment kwamba ni kitu gani ambacho wewe unakiona baina ya Zuchu na Diamond.
Bad people wanatujua.
Hivi wewe ni wa kuvaa hoodie sasa hivi?
Ah, ni watu good.
Wacha bad people wanaonekana wenye mwezi. Muone papi. Kabana nywele, umebana nywele.
Eh bwana. Bad people versus good people.
Nikwambie kitu, mpaka sasa tumewapita. T-shirt yangu hii msanii ya Jishaue hapa.
Sasa imekuwa kama watu wa
Shit yako tena hii.
T-shirt yangu ikazima.
ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa Mnyamwezi.